Bwana Nazareth UPETE, mambo vipi kwanza?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Uko fresh? Umejisikiaje kwanza mchezo wa Pamba Jiji leo wanapoteza tena kwenye mchezo mwingine wakiwa nyumbani, Simba Sports Club wameibuka na ushindi. Umekuwa kwanza ni mchezo wa namna gani kwa upande wako wewe?
Alhamdulillah, kwangu imekuwa ni mechi nzuri yenye ushindani mzuri. Binafsi nimeenjoy kwa sababu always unahitaji michezo mingi ya namna hii yenye upinzani mzuri, yenye upinzani wa kutosha ili uweze kushuhudia miongoni mwa tunasema kwenye commentaries unaenjoy zaidi kutangaza mechi za ushindani. Kwa hiyo inapotokezea mechi ya ushindani kama hii, kwetu sisi ni enjoyment zaidi kwa sababu unakuwa unapata vitu vingi sana vya kuvisimulia na vya kutrace back.
Kwako wewe, kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa unaendelea, ni kitu gani ambacho umekigundua kwa upande wa kikosi cha Pamba Jiji? Ni nini hasa ambacho, ni wapi ambapo wanaendelea kufeli mpaka sasa hivi?
Nafikiri cha kwanza ni kama walikuwa hawajui kama wanahitaji kupata matokeo ya lazima dhidi ya Simba ama vipi, kwa sababu ukitazama kwenye dakika 45 za awali ni kama waliingia nusu nusu wakiwa hawajui wajilinde ama washambulie, lakini pia wakati ambao wanakuja kushtuka na kuanza kushambulia ni wakati ambao haukuwa rafiki sana kwa kuweza kutengeneza kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Kwa hiyo kwenye mpira ni muhimu sana kushtuka mapema na kujua kwamba unahitaji nini kwa wakati gani ili uweze kufanya hiyo approaching mapema. Pengine kama wangeanza na spidi walioanza nayo kipindi cha pili kile ambacho wamecheza kwenye kipindi cha pili, huenda ingekuwa mbili. Nafikiri michezo ile ya kombe la shirikisho pia wanaenda kwenye mechi kitu kizuri kwao ni kama kuna kitu positive ambacho tunaweza kuweza kuchukua ni kuweza kwenda kwenye michuano hii akiwa wachezaji karibu wote wamegusa pitch ama wameshacheza. Wanapokuwa na wachezaji wengi ambao utimamu wao uko kwenye kiwango cha juu, ni rahisi zaidi wewe kufanya kile ambacho unahitaji kufanya muda wote na wakati wote, kwa sababu at the end of the day sio swala la wewe kuweza kutengeneza winning mentality ama match fitness, ni swala la wewe kuweza kuhakikisha wachezaji wenyewe mechi hiyo fitness inakuja kwa sababu wana hiyo sababu ya kuwa na match fitness. Sababu wanayoipata ni kucheza ndani ya kiwanja, so kama huwapeleki uwanjani itakuwa ni ngumu wewe kuweza kufikia kile unachokihitaji.
Binafsi yako ni kitu ambacho
Nafikiri wana dhamana kubwa, wana dhima kubwa na wanaelewa umuhimu wa mchezo wenyewe, wanaelewa nini ambacho wanapaswa kufanya kuelekea kwenye mechi hizi. Moreover, wanaelewa kwamba ushindani wao ama ushindani wao mkubwa kwenye ligi, na yeye pia hatataka kupoteza alama mara kwa mara kama ilivyokuwa pale awali. Kwa hiyo haiwezi kuwa rahisi hivyo ama haiwezi kuwa mechi nyepesi hivyo, hata kama kuna mazingira ya kuanza matokeo kwenye namna ambayo inaonekana ni nyepesi kidogo. Kwa hiyo ni lazima watapambana, watakuja na morali kubwa, watakuja na kujaribu pengine kutengeneza performance bora, hasa ukitazamia hata huyu Bravo de Maquis ambaye tunayezungumza sio timu kubwa hii ni kinu chake. Kwa hiyo Simba hatakuwa na mchezo yoyote kama atapoteza mchezo huu. Anacheza nyumbani, hatua ya makundi,